Ndugu mashabiki, leo tunataka tarehe 21 tunataka tukamalize utata. Manake huwezi ukaongea mpira pasipo kuucheza mpira. Sasa tunataka tukaonyeshane siku hiyo. Kuna mijitu hapa inatambatamba, inajifanya wao wanaojua mpira. Kuna jitu linaitwa Baraka Yanga, eti mbele anaweka Yanga. Wewe una mzazi? Sasa siku hiyo nataka tukamuonyeshe siku hiyo kwamba kina GB 64 tunaongea mpira na tunaujua mpira na tunajua kuucheza mpira na tuliucheza mpira. Kwa hiyo tarehe 21 siku hiyo kakangu, tarehe 21 siku hiyo kazi ipo, nakusimamisha pale juu pale.
Tunasema dikupatile odina mwombezi, kitakachowafika hakuna wa kuwaombea. Hatari.
Ngedere sio kama hataki chai.
Anaitaka
Ngedere chai anaipata wapi? Sufuria anaipata wapi? Majani ya chai anayapata wapi?
Mkaa.
Kwa hiyo siku hiyo mashabiki, kina mama, wanawake, wanaume, watoto, wakubwa, wazee, mje katika uwanja wa nini hapo wa complex KMC complex hapo tarehe 21, siku yenyewe nzuri, siku ya Jumapili, tuje tuone mashabiki dabi siku hiyo.
KMC.
Sio tunawachia wachezaji tu wanacheza, walitupiga mara 6 sasa tunataka tuangalie na mashabiki watawapiga. Kwa hiyo tarehe 21 mashabiki wa Simba pamoja na Wayanga mnatakiwa mje mwashuhudie mainfluencer wenu. Sio tunauongea tu mpira kumbe maskini ya Mungu fama watadandana kupiga juu. Kwa hiyo siku hiyo tunatakiwa tuje tuonyeshane ujuzi. Sio unajifanya unaongea ongea tu mashairi mengi ya kimpira, kumbe hata mpira yenyewe kuupiga hujui. Sasa tunataka tuonyeshe siku hiyo GB 64 alikuwa anaitwa Golota Joseph Kaniki wa kipindi hicho. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe siku hiyo kwamba mimi nilikuwa namba 9 wa aina gani siku hiyo. Kwa hiyo mashabiki wote tunawakaribisha siku ya tarehe 21 chini ya udhamini wa watu Dar es Salaam, wapo hapa na slogan yetu kama kawaida, yani tuokoe maisha ya nini ya kila Mtanzania. Kwa hiyo siku hiyo mambo mengi yatafanyika, utoaji wa damu, uchangiaji wa damu utafanya nini utafanyika. Kuchangia damu sio kwamba wewe unapotoa damu katika kuchangia damu basi utakuwa umefanya nini, umeharibu maisha yako, bali utakuwa unaenda kuokoa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo inatakiwa tujumuike pamoja siku hiyo, na kama kawaida Mafia Boxing hawapo nyuma, tuko nao pamoja. Nao vile vile kutoka tarehe 21 wana siku 10 mbele, siku ya nini ya mtoko wa nini, mtoko wa mwaka mpya tarehe 31, nao vile vile wana jambo lao. Kwa hiyo tunaanzia hapo tunaelekea tarehe 31 kuelekea kwenye nini, kwenye boxing ambayo itafanyika katika nini, katika viwanja vya chuo kikuu pale. Kwa hiyo tunatakiwa siku hiyo watu wote tuje kuwaona mainfluencer wanafanya kazi gani, sio wanaongea mpira tu, bali wanajua hata kuuchezea mpira wenyewe. Siku hiyo bwana mdogo, kazi unayo.
Wameisha.
Kazi unayo.
Unanijua Jibi?
Nakwambia.
Unanijua, sio unatamba hapa alafu mwisho wa siku uwanjani unanikimbia.
Una lolote, una lolote.
Na siku hiyo hakuna kucheza dakika 5.
Dakika 5? Siku hiyo mimi namaliza dakika 90.
Wewe mzee ujue.
Mzee ndio utajua sasa mzee na nani nani. Maana akasema nikacheza mpira na miaka 45.
Bwana, tumsifu Yesu Kristu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Bwana, tupo hapa sisi kama mashabiki wa mpira, mashabiki wa Simba, Yanga pamoja na Azam. Sawa. Azam unajua nao wamepata gati za kuwepo hapa baada ya kufanya kitendo kibaya wiki iliyoisha. Kwa hiyo karibuni. Bwana, bila kufanya tukio lile Azam tusingewaalika, ila kwa alichokifanya karibuni sana. Karibu, karibu, karibu. Bwana, tupo hapa kwa ajili ya jambo moja. Huyu bwana anaongea sana Bigi Mzalamo, huyu GB anaongea sana. Hapo wote mnawaona hapo wataalamu wazee wa kuongea kwenye maiki. Bwana Mpanzu wafai, bwana Mpanzu anakosa magoli. Bwana sijui Mutale sijui nini. Vitu vyote vinaongelewa vingi vingi vingi. Na huku upande wetu sisi kina Yanga Afrika, sisi bwana tunasifia kwa sababu hakuna cha kuponda. Sisi tunapiga mpira mwingi, yani mafanikio juu ya mafanikio. Kwa hiyo sasa Dube yuko salama.
Dube kapona. Mmempa mkataba.
Si ndo katupigia goli au kumbuki?
Mumpe mkataba atafunga.
Ndio katupigia goli. Zile nyundo zimeisha, hii ndio Yanga Afrika.
Kwa hiyo wanasema wanamtusi walikina nani?
Bwana niache kwanza nimalizie.
Hii tunapita tu rasha rasha. Sehemu yoyote lazima urashie rashie.
Haina shida.
Tunakukumbusha. Inawezekana kwa umesahau.
Bwana huyu kanichokoza mapema na mimi nataka nikwambie tu, jiandae kisaikolojia, jiandae usije ukapata pressure, maana kuna usajili mkubwa unatoka pale pale kwako. Naomba niendelee. Kimya kimya. Bwana, kwa hiyo tarehe 21 sisi mashabiki wa soka, mashabiki wa mpira, watu wa mpira, tuna jambo letu. Tunataka zile kelele kelele zile za mitandaoni kwenye media kama hivi zihamie uwanjani.
11 Simba, 11 Yanga. Tunakutana uwanjani. Makocha wetu kama kawaida, atakuwepo Ahmed Ally kwa upande wa Simba, atakuwepo Ali Shabani Kamwe kwa upande wa Yanga. Hao watakuwa kwa ajili ya kuhakikisha watakuwepo.
Unapomtaja Ahmed Ally mtaje kwa heshima. Sema semaji la FIFA.
Mbona wana fujo? Mbona mna fujo?
Si anakukumbusha tu.
Nakukumbusha.
Kwani kukumbusha dhambi?
Eh bwana, watu wana fujo.
Kwani kukumbusha dhambi?
Basi na mimi naomba niwakumbushe, nyinyi siku hizi mnaporomoka, sisi tunapanda.
Kawaulize kafu.
Msikae kimya. Eh bwana, tunaendelea jamani, sawa?
Tuwaulize kafu.
Ili jambo letu la tarehe 21 tunaomba mjitokeze kwa wingi, tunaomba mtusapoti, mtuunge mkono. Hiyo itakuwa ni burudani juu ya burudani, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Lakini bila kusahau, tunajua kuna umuhimu kiasi gani wa kuchangia damu. Sawa? Wote sisi hapa ni binadamu, wote hapa tunahitaji damu ili kuendelea kuishi. Tuna wagonjwa hospitalini, sawa? Tuna wakina mama wanaojifungua, sawa? Kuna watu wanaofanya operation, kuna shida mbalimbali na zote zinahitaji damu. Kwa hiyo watu wa damu salama watakuwepo kwa ajili ya kufanikisha swala hilo. Tutakuwepo nao na wao watakuwepo pale. Kwa watakaotaka kutoa damu, sisi wenyewe tutakuwa mfano mashabiki, tutatoa damu kabla ya kuingia uwanjani. Bwana, naomba utoe lita 5. Maana huu mwili sio wa kutoa chupa moja. Ila damu yako JB, naomba kwanza itakaswe kabla ya kutoka, maana damu ina nuksi, ina matatizo ya afya ya akili, ina changamoto nyingi sana. Naomba JB usafishwe kwanza kabla ya kutoa damu yako. Lakini pia tusisahau, bwana, tuna watu wanaitwa Mafia Boxing. Hawa watu wanaitwa Mafia Boxing.
Tarehe 31.
Bwana, msione tumependeza. Bwana, hawa watu hawana shughuli ndogo, hawana jambo dogo. Tarehe 31, sawa, tarehe 31 hawa wana jambo lao. Lakini kujua kwamba hawa ni watu wa mpira pia, sio ngumi tu, wameamua kulivaa jambo hili la tarehe 21 ambalo ni mechi kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga, sawa, liwe la kwao, kuanzia stahiki zote, kuanzia usafirishaji na mambo yote yatakayofanyika katika siku ile ya tarehe 21 litakuwa chini ya Mafia Boxing. Bwana, tuwapongeze sana.
Chini ya nani? Chini ya nani?
Bwana, chini ya Ali Zayumba, bosi wa ngumi na bosi wa mpira kabisa.
Chini ya Zayumba, chini ya Ali Zayumba na Omari Clayton.
Bwana, shabiki wa boli, shabiki wa boli okoa maisha. Shabiki wa boli okoa maisha. Bwana, sisi mashabiki ambao tunawafurahisha, tunawasemea, tunawapondea, tunawaburudisha, leo hii pia tupo kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu kwa kuchangia damu. Kwa hiyo mimi niseme asante, lakini pia naomba niache ujumbe mmoja, sawa? Katika hiki kipindi ambacho sisi mashabiki wa Young Africans tunaendelea kuneemeka na kufurahi, kuna watu bwana wanateseka kweli kweli. Mpaka hapa sasa hivi nimejaribu kumuuliza JB, umekuja hapa kwa kibali cha nani? Kocha au meneja? Hana jibu.
Kocha Matola.
Kocha hayupo.
Matola.
Zamu yangu mbona msemi?